Okay, usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu ambayo iko chini ya video yako na kuturn on notification. Baada ya kusubscribe kuna kengele ambayo itakuja, pia unaibonyeza mara moja.
Wapendwa taifa la Mungu, karibuni sana mtazamaji na msikilizaji katika kipindi hiki kizuri sana. Mada yetu ya leo ni sifa za kuwafanikisha vijana katika maisha yao. Kwanza, kumcha Mungu. Kila kijana anatakiwa awe mtu wa kumcha Mungu, mtu wa sala na maombi kila siku bila kuchoka. Tunasema the fear of God is the beginning of wisdom. Read Proverbs chapter 9 verse 10. Bwana mmoja aliniuliza, kwani Mungu yupo? Nikamjibu, kweli Mungu wetu yupo hai. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba tukiwa watoto wadogo. Prayer is the key, prayer is the key, prayer is the master
Prayer is the key. Oh, prayer is the Say pray, pray, pray. Prayer is the master key. He will answer you. Jesus started with prayer and ended with prayer. Prayer is the
Yani, anza shughuli zako za kila siku kwa sala na maombi na umalize kwa sala, utaona mabadiliko chanya zaidi katika maisha. Tunasema pray until something happens. Kwa kifupi, push. Pili, unyenyekevu. Unyenyekevu huleta baraka zaidi. Unyenyekevu hufungua njia iliyofungwa. Yesu Kristo alijinyenyekea, ndiyo maana Mungu akamkweza juu zaidi. Kwa jina la Yesu kila goti lipigwe mbinguni na duniani. Alijinyenyekeza na kutii mpaka kufa, hata kufa msalabani. Wafilipi sura ya 2 aya ya 6 hadi 11. Kwa mfano tu, ukisoma kitabu I Can, I Must, I Will iliyoandikwa na Dr. Reginald Abraham Mengi, alikuwa mnyenyekevu katika kazi zake na kuzungumza vizuri na watu, hasa katika kipindi chake cha uongozi. Kumbuka, unyenyekevu sio utumwa, bali ni fadhila. Just be humble, my dear. Pili, ujasiri na matumaini. Baba Mtakatifu Francis katika ujumbe wake wa 56 Annual World Day of Vocations in 2019 on 4th Sunday of Easter, May 12th, 2019, which was also called Good Shepherd Sunday, alisema kwamba all men are made bearers of a promise. Aliwaambia vijana to have the courage to take a risk with Jesus and for Jesus. Yani, muwe watu wa kujaribu hata katika magumu, pamoja na Kristo na kwa ajili ya Kristo. Emphasizing how the Lord beckoned Simeon and Andrew his brother to leave their nets and follow him, and they did so. Waliacha nyavu zao wakamfuata Kristo, na walifanikiwa zaidi, wakawa wavuvi wa watu. Soma Injili ya Mathayo sura ya 4 aya ya 18 hadi 22. Cardinal Joseph W. Tobin, CSSR, the chairman of the Committee on Clergy, Consecrated Life and Vocations, alisema kuwa na ujasiri sio kutokuwa na hofu, lakini kuwa na ujasiri maana yake kuwa na ujasiri kwamba Yesu anatembea nawe na anataka furaha yetu kamili. Wapendwa, Kutembea na haya yote tuliyoyazungumza na utafurahia maisha zaidi. Asanteni sana kwa kunisikiliza na ubaki salama.
Okay, usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu ambayo iko chini ya video yako na kuturn on notification. Baada ya kusubscribe kuna kengele ambayo itakuja, pia unaibonyeza mara moja.